Ongeza hasira wewe. Mbona hukuniambia wewe?
Please, please, please.
Miaka 2 hujai niambia kuja hapa.
Ni sawa, ni
Mbona hujaimwambia
Kuja
sawa, ni
bro?
hapa. Mbona hujai niambia wewe?
sawa. Nimekuelewa, nimekuelewa.
Miaka 2
Mbona hujaimwambia?
Please,
Mbona hujaimwambia
unaniongeza hasira.
nisamee, nisamee.
bro?
Mimi una mtoto alitoka wapi?
Hapana, niko na mtoto.
Hapana, mimi usiniguse.
Tulikosa, niliko.
Leo mambo vipi, ni Lamonike hapa maze. Mimi kila siku nasemaga I'm here to clean the street maze. Unajua kila siku siku hizi nimefanyaga street question sana maze. So leo nimeona nikuje na kitu fulani amazing, kitu kama ambacho umezoea kawaida kabisa, yani loyalty couples test yani. Nimepata washikaji fulani wawili hapa ambao wanaendana kabisa, watu wazuri, watoto wa Nyamwezi, watu bad kiangalia, yani mali safi wote. So nataka tupige shughuli faster faster tuone vile itakuwa. Mambo vipi Mamilo?
Poa.
Uko good?
Mm.
Unaitwa nani?
Harriet.
Harriet, una sina nzuri.
Asante.
Una smile vizuri Mamilo.
Asante.
Bro, uliangukia bai.
Asante sana.
Uliangukia. Unaitwa nani msee?
Naitwa Kaka J.
Ni Kaka J, Kaka J ndo jina lako bro, ama ni jina la kujibandika tu?
Lamek. Hiyo ni jina ya kubandika lakini naitwa Lamek.
Lamo.
Mm.
Yo yo, hata mimi wananitaka Lamo by the way.
Pia naitwa Lamo. Asante. Tumepatana Lamek wawili.
Kabisa msee. Sasa Mamilo, na umedate for how long?
2 years.
2 years.
Yeah.
Zote Mamilo.
Mm.
Na brother, hivi ni kweli ama anakuwa kama anadanganya hivi?
Ni ukweli.
Na nikuulize bro, ni changamoto gani maybe umepitia kwenye haya mahusiano yenu?
Nyingi sana.
Kama gani hizo?
Kuna wakati mwingine ananipata simu yangu anachukua, hata anakataa nayo, anaona ni kaa kuna mtu ananichati.
Oh, sana anakanyagia kabisa simu yako.
Hata anaweza maliza nayo wiki mzima.
Mamilo, mbona hivyo bana? Mbona umtrust?
Nampenda, sitaki akuwe na mtu mwingine. Eh.
Mazee, mapenzi yenu ni real vibaya. Sasa ni changamoto gani umepitia kwenye mahusiano yenu Mamilo?
Siwezi sema ni mbaya, si mbaya sana. Eh.
Ni mzuri?
Mm.
Unampenda?
Namwamini.
Kabisa.
Eh.
100%.
Eh.
Sasa bro, in a range of 0 to 100, unampatia percentage ngapi mpenzi wako mtoto mzuri hapa?
Mi naona nampea 100%.
Hey bro, mbona?
Unajua nampenda na namwamini.
Kabisa.
Eh.
Sasa bro, Mamilo, unampatia percentage ngapi huyu mshikaji wako? Hey, Mamilo, jamani, nyote mnapendana, mapenzi yenu ni real vibaya sana.
100% pia.
Ni hivyo tu.
Ah, ni vizuri unajua kupendana vizuri. Sasa na nikuulize Mamilo, are you loyal?
Yeah, I'm loyal.
Oh sure, can I be your loyal Mamilo?
Niko na simu hapa unaweza confirm.
Tuzaangalia.
Yeah.
Na unajua loyalty couples test?
Mm?
Unajua vile nilikuelezea maybe ama lakini wewe niliona kama unajua hii kitu, sio?
Mm.
Ulikuwa unaona kama unajua jua hivi. Unajua?
Yeah.
Brother, so are you loyal? Wewe ni mwaminifu?
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Najiamini.
Kabisa. Okay, because you are loyal bro. So huwa tunafanya what we call loyalty couples test. So tunabadilishana simu alafu tunaangalia tunaona kama hivi ni kweli mnapendana kiukweli ama kama mnadanganyana hivi. Unaelewa? Mamilo, are you ready?
Yeah.
So tunapitia kwenye messages, kwenye calls, alafu kwenye na WhatsApp ndani tuone kama hivi ni kweli. Badilishana fast, tupoteze muda mwingi, unajua ni giza giza bwana. Sasa tuanzie ya nani? Tuanzie yako, sio?
Yeah, yangu.
Ladies first.
Yeah.
Sasa bro, sasa unajua pattern yake ama lazima akuweke?
Acha tu tuangalie ikiwa hivyo tayari.
Anajua.
Lazima najua pattern yake.
Unajua?
Eh.
Hey, mazee, kama unajua pattern yake ni vizuri sana unajua. Na hivyo ndo inafaa. Sasa tunaanzia kwenye calls, unafungua hapa tu. Hebu weka hiyo pattern yake kama unajua. Hivyo simple. Kumbe ni simple hivyo bro. Sasa fungua hapa kwenye calls brother. Pole pole tu. Ukiona kama ni kitu kibaya unamuulizia huyu ni nani? Sawa? Sawa, pole pole tu bro. Usiogope. Ehe. Grayson. Grayson unamjua?
Hapa anamjua ni kazini yake.
Oh, ni kuzo. Ndio maana na smile because ni kuzo. Kuzo ni kuzo ama ni kuzo?
Ni kuzo.
Ni kuzo.
Eh.
Unajua mimi shengi wasijuagi bana.
Hapa sioni ubaya kwake.
Hapo kwenye calls.
Kwenye calls sioni ubaya, hata niende kwa SMS.
Oh, wewe ndo amekusave darling alafu umempigia mara mingi. Ndio maana sasa uoni kama ni hii na umempigia mara 6 bro, mbona?
Si ndio? Si kwa sababu nampenda nataka nijue venye anaendelea.
Oh. Sawa sawa. Hii mic usiingishe hapa ndani. Iwe tu hapa nje brother. Sasa hebu tuende kwenye messages. Rudi nyuma.
Kwenye messages.
Ukiangalia ukiona kitu kibaya unamuuliza huyu ni nani? Naona ni Safaricom. Na huyu amesave lovely kuzo. Huyo ni kuzo wake?
Aliniambia hivyo. Sasa jua ukitaka kuamini mtu ni umwamini tayari.
Oh, bila hata mambo mengi.
Usitake mambo mengi, muamini tu.
Sawa, M-Pesa.
Hapa naona hakuna ubaya.
M-Pesa, Safaricom.
Hakuna ubaya hapa.
Mamilo, lakini it's like you are very loyal. Sasa what you'll do? Hebu tuende kwenye WhatsApp.
Acha tuende WhatsApp.
Faster bila kupoteza muda, sio?
Nione kama
Pole pole tu bro.
pia Sioni chat zingi nyingi hapa kwa WhatsApp.
Unajua bro, Lakini ni vizuri uangalie. Unajua ukisema eti uone chat na unapita faster si vizuri bro. Ama ni vile unamwamini sana.
Anamwamini na pia hapa chat naona, sinaona tu ni mimi na sinaona.
Darling, Eddie amekupin maze. Noma sana. Alafu mpaka emojis.
Sioni ubaya wa kwa nini.
Sasa una feel like kila kitu kiko sawa bro.
Naona kwangu kiko sawa. Acha angalie kwangu labda.
Sasa wewe bro unajiamini kabisa?
Mimi najiamini. Yeah.
Because Mamilo, itabidi sasa tuanzie wapi? Kwenye calls. Sawa. Ukiona kitu kibao unamuuliza huyu ni nani, sawa? Pole pole tu. Huyo ni Deno. Masi, pole pole tu. Masi unamjua?
Hapana, simjui. Naona mamake amempigia pia.
Sasa unajua kama hujui Masi nafaa muulizie Masi ni nani? Oh, si mama yako unamjua yeye?
Masi ni nani?
Masi ni dem mwenye unaona uko ushago. Kama mama anipa mama kama namba yake haipatikani, napigiwa na Masi ndio naongea na mama.
Oh.
Oh, so Masi ni mtu wa karibu.
Hujai niambia.
Ni mtu wa karibu wa nyumbani.
Okay, sawa.
Lakini mimi napenda vile mko understanding by the way. Unajua hivyo ndio inafaa, si ndio? Huyo ni Masi, alafu kwenda chini ni nani huyo? Harriet. Oh, wewe pia unaitwa Harriet. Wewe ni Harriet wewe ama Harriet mwingine tofauti?
Mi hata sijui amenisave aje. Unajua nabadilisha badilishanga. Sometimes nikishika simu napata love, mara honey, mara jina yangu tu.
Hebu check hiyo namba kama ni yako. Hadi unashindwa. Mbona bro usimsave jina moja tu instead ya kubadilisha badilisha?
Si nabadilisha juu nampenda, si unaona majina yote yenye na save ni ya mapenzi, sio tena ni.
Hiyo namba ni yako, hiyo yenye amesave Harriet ni yako kweli?
Ni yangu. Sahii amesave jina yangu.
Si unaona nimemsave tu jina yake, lakini si unaona mara namsave hani baby nini hivyo tu.
Kwa nini bro? Mbona bro? Lakini ama uko poa na hilo?
Eh?
Ama unaga shida naye?
Siko sawa nayo lakini itabidi tu ni appreciate.
Sawa, nitabadilisha kama uko sawa.
Ni sawa.
Nitabadilisha.
Sawa. Sasa tuangalie.
Nitasave venye unataka.
Wewe unapenda kuseviwa jina gani Mamilo?
Love ama wifey.
Wifi. Unasikia unataka kujisikia mtamu eh? Manjaro njaro.
Ai.
Okay, sawa. Sasa angalia kwenye messages. Hiyo muziki itabidi wazime tafadhali. Watazazima kweli hawa watu? Lazima unajua nimesimamisha kidogo wanangu wa nguvu, kuna watu wameweka muziki, unajua sitaki tupiwe strike bwana. Unajua sitaki nikose ku entertain bwana. Unajua tukipiwa strike ndio hivyo channel inaenda, hatupati hata nini nini. Wa noma sana. So lazima tuendelee Mamilo. Hebu tuende kwenye messages.
Messages.
Pole pole tu usiogope. Acha kuenda WhatsApp kwanza, enda messages kwanza. Mbona unakimbia WhatsApp Mamilo? Hapa messages pole pole tu.
Messages. Naona please call me a mom.
Oh, mam. Utaangalia message za mama ama mama yake sasa si lazima uangalie.
Naona please call me a mom.
Ama utaangalia.
Ha, iko sawa.
Iko sawa.
Alafu kuna message ingine hapa ya Masi.
Huyo Masi bado. Masi anamwambia nini hiyo?
Nimemwambia ati we ulienda Nairobi na umetuachia huku mtoi, unataka aje?
Huyo naona hiyo message ana.
Sasa nilikuwa nauliza hii message ni ya ukweli ama ni ya uongo?
Mtoto mgani? Hebu tusoma zote, soma zote.
Ni mtoto mgani huyu?
Mimi hapa kwa mtoto sijui.
Uje bro.
Hujui?
Hebu soma kwenda chini Mamilo.
Sina mtoto kwa nyumbani.
Usiogope.
Na mwenye niko naye huku Nairobi ni huyu na namwamini na ananiamini.
Hebu niwasomee message zote kwenda chini. Brother, Mamilo, itabidi concentrate kidogo huyo mwenye anakupigia. Mto. Weka tu flight mode. Sasa acha niwasomee hizo message za Masi kwenda chini. Kwani alisema ameenda Nairobi, si ndio? Akamwambia ati sina ubaya yake ni vile sijapata pesa. Bro, utapata pesa? Mbona ulikuwa unamwambia hivyo?
Sijui ya kumtumia mama.
Oh, ya mama na anauliza mtoto. Hebu tusome zingine kwenda chini. Eti kwani unataka sisi ndio tukulishi? Kwani unataka sisi tukulishie mtoto? Kwani sisi ndio tulimzalisha? Kwani hiyo ni nini bro?
Hiyo message imenishock sana juu mi sijaijua ako na mtoi home.
So wanasema wao ndio si hawakumzalisha bro. Wao ndio walimzalisha.
Mimi naona hao akionge. Pana. Ni mtoto ana ni huyo Masi ni venye tu hiyo message ananitumia, sio hivyo. Mimi sina mtoto nyumbani. Na ningekuwa na mtoto ningemwambia.
Na kwenyu ni wapi bro?
Hapana.
Na kwenyu ni wapi?
Si tumeongea tu hapa saa hii akaniambia mama asipopatikana Masi ndio huwa anapiga simu. Sasa message imepatikana ni Masi ametuma na ni ukweli ako na mtoi home.
Amesema hivyo.
Sasa mimi sijaijua mtoi ni wa nani na hajai niambia ako na mtoi.
Lakini si unasikia anasema wao si hawakumzalisha. Bro, wanasema wao si huyo ni nani ana mtoto ambaye hujatuma do nyumbani bro? Bro, huyo mtoto ni wa nani?
Unajua kuna watoto wa ma brother zangu, watoto wa masista zangu.
Lakini sasa wamesema kuzalisha.
Sema ukweli.
Sema ukweli. Ni afadhali uniambie tu ukweli. Huyo mtoto ni wa nani? Juu mimi hujai niambia anything. Hujai niambia uko na mtoto nyumbani. Hujai niambia uko na mtoto nyumbani.
Sawa. Najua sijawahi kuambia.
Na ni kama pia bibi yako nyumbani na hujai niambia. Niambie ukweli. 2 years umenificha.
Hapana.
Kwani mimi niko na shida gani huwezi niambia ukweli?
Kuwa mpole, please, pole.
Mimi sitaki unishike, sitaki kukua mpole saa hii, niko serious.
Kuwa mpole, please. Nakuomba tuiongelee hii story iishe. Sitaki iende mbali sana.
Hapana, haiwezi isha. Ni uchungu sana, sisikii vizuri.
Hapana, wacha tutakaa chini tuongelee hiyo story.
Ah, usinishike. Mimi sitaki uniguze.
So bro, huyo ni nani?
Hapana, nataka tukae chini kwanza tuongee. Ni sawa huyo, ni sawa, huyo ni mtoto wangu, nimekubali.
Miaka 2 hujaniambia anything. Saa hii ndio unataka kuniongelesha.
Huyo ni mtoto wangu.
So huyo ni mtoto wako bro?
Umekubali aje? Mbona hukuniambia mapema?
Eh, ni mtoto wangu lakini ni sawa.
Mbona hukuniambia mapema?
Unajua niliona nikikwambia
Miaka 2. Wacha nikwambie, huyu nimeshinda nikimwambia nipeleke kwao hataki. Kumbe kuna mtoto na bibi huko na hawezi niambia.
So huyo mtoto bro, kuna mtoto kabisa na hutaki kumwambia.
Mbona unafanya hivi?
niko na ni sawa, niko na mtoto.
Aya, ni nini ilikuwa inazuia usinipeleke kwenu?
Hmm?
Ni nini ilikuwa inazuia?
Juu sikuwa nimekwambia ukweli.
Mbona usiniambie ukweli na mimi nakuamini na unasema unaniamini? Ongea.
Sikuwa nataka uaminifu wetu uvunjikie hapo.
Uvunjikie wapi na mbona hutaki kunipeleka kwenu?
Juu ningekwambia ukweli.
So uko na bibi nyumbani bro?
Hapana, bibi sina lakini niko na mtoto.
Bibi una mtoto alitoka wapi?
Hapana, niko na mtoto.
Hapana, mimi usiniguze, sitaki uniguze.
Nilikosana, niliachana na bibi, niliachana na bibi.
Sitaki uniguze.
Mbona hujai mwambia bro?
Sasa unajua kitu yenye tuliachana, hiyo ni mtu mwenye tuliachana na hatutarudiana, ni mtoto ninalea. Ni sawa, mtoto niko na yeye ninalea lakini.
Mliachana aje? Na mbona hujai niambia uko na mtoto? Ama uliona nitakuacha?
Sawa basi. Niliona hivyo, nisamehe kama nilikosea.
Uliona hivyo si ungeniambia tu.
Nisamehe kama nilikosea.
Siwezi kusamea saa hii after 2 years. Unataka nikusamee? Mi nakuacha.
Hapana, usifikie hapo, usifikie hapo.
Hapana, mimi usiniguze. Mbona hukuniambia ukweli?
Bro, mbona hukumwambia ukweli man?
Miaka 2.
Acha tu iishie hapo.
Miaka 2 hukuniambia ukweli.
Hapana, nitakwambia, nitakueleza vizuri.
Haiwezi isha.
Nitakueleza vizuri. Kama ni bibi tuliachana, lakini mtoto niko na yeye.
Utanieleza saa ngapi? Niambie saa hii.
Mwambie sasa hivi.
Ni sawa, niko na mtoto. Ako na miaka 2.
Na mtoto ana miaka 2 bro.
Miaka 2 na tumedate 2 years, alipatikana aje?
Aliletwa juzi, wajua alikuwa ameenda na mamake.
Juzi wapi?
Niko na mtoto.
Ishike.
Siku seti nilikuwa nimeoa bibi. Ni sawa. Niliweka mtoto wenyewe mimba. So hata nilitoroka nikakuja Nairobi.
So ulitoroka kuja Nairobi bro?
Ilibidi juu sasa sikuwa nimejipanga.
So ulitoroka?
Sasa sikuwa nimejipanga.
Miaka 2 yote unaniambia tu unanipenda, unanipenda, alafu hutaki kunipeleka kwenu, hata nakuambia.
So ulitoroka bro, ulitoroka? Ulitoroka nyumbani.
Nilitoroka nyumbani juu ya nini sasa venye alizaa kesi waliendeleza ikabidi nipewe mtoto wangu.
Utoroke.
Sasa mtoto ako kwa mama yangu.
Oh, so mtoto ako kwa mamako.
Ako kwa mama yangu.
Mbona hukuwahi mwambia? Mbona hukuwahi mwambia bro?
Ilikuwa ni haraka sana. Wajua usingemwambia haraka mtu.
Unajua unaniongeza hasira wewe. Mbona hukuniambia wewe?
Please.
Miaka 2 hujai niambia
Please, please. Ni sawa, ni
Mbona hujai mwambia
kuja hapa, kuja
sawa, ni
bro?
hapa. Mbona hujai niambia wewe?
sawa. Nimekuelewa, nimekuelewa.
Miaka 2
Mbona hujai mwambia?
Please,
Mbona
unaniongeza hasira.
nisamehe, nisamehe, nisamehe.
hujai mwambia bro?
Mbona hujai niambia ukweli?
Nisamehe, nisamehe.
Saa hii ndio unataka nikusamee.
Nilikukosea, nilikukosea, sijawahi kuambia.
Ah, usiniguze.
Sijawahi kuambia lakini, sijawahi kuambia lakini sasa hivi
Tunaachana.
Anakupandisha hasira Mamilo.
nimekuambia ukweli.
Eh.
Nakupenda sana na wewe ndo bibi yangu wenye nakupenda.
Unanipenda aje na hujai niambia ukweli?
Nakupenda na wewe ndo mwenye nataka nikuoe.
Na saa hii niko na boli yako.
Please.
Unataka nipeleke wapi?
Bado na mimba Mamilo. Hivi ni kweli bro?
Tutalea watoto wetu pamoja.
Watoto wetu wa gani? Mimi sijui mtoto mwingine.
Mara una bro niulize, so ushampatia mimba na mwingine ana mimba.
Mimi niko na mtoto mmoja peke yake.
Si ni watoto tutalea tu. Wajua watoto ni baraka kwa Mungu.
Alafu mwingine nyumbani bado hata huwezi kumpatia mahitaji, kumkimu mahitaji. Sasa utafanyaje huyu mwenye umeshamtia mimba bro?
Hapana. Huyu ni wangu na mtoto ni wetu. Na mtoto nyumbani pia ni wangu. Kwa hivyo itabidi nitalea huyu na mtoto wake.
Mimi nitalea mtoto mwenye sijui 2. Eh?
So amekuficha miaka 2 mzima.
Umenificha miaka 2 hujaniambia. Unataka mimi nilee mtoto mwenye sijui? Mbona hukuniambia nyuma, huko nyuma?
Baadaye.
Please.
Mbona hukuniambia?
Mbona hukuwahi mwambia bro?
Nilikosea. Na nakuomba msamaha.
Sasa ndio ulijua ulikosea.
Na nakuomba nisamehe. Unajua mtu akikosea pia huomba msamaha akasamehewa. Nisamehe kwa hilo.
Unataka mimi nifanyaje?
Nisamehe kwa hilo.
Nipeleke wapi huyu?
Hapana, tutalea mtoto wetu.
Hapana, we lea tu huyo wako.
Hapana, usifanye hivyo.
Wewe lea tu huyo wako kwa sababu umeambiwa saa hii, mimi ndio najua saa hii.
Usifanye hivyo.
Sasa mimi sikuwa najua. Na tumekaa na wewe miaka 2 huwezi niambia.
Ni sawa, but usifanye hivyo. Sasa ukisema unaenda na mimba pia, unaenda kuzaa mtoto nje ya kuwa mimi si, hata kuwa kwangu.
Hata kuwa wako sasa.
Na hata kuwa wangu, na nataka nilee mtoto wangu na bibi yangu. Unajua nakupenda sana.
Unanipenda sana na huwezi niambia ukweli.
Nakupenda sana. Na hapana, nitakwambia ukweli yote.
Unipendi. Mtu anapendwa lazima aambiwe ukweli.
Nitakwambia ukweli yote.
Mbona unanificha?
Please.
So
Unaniongeza hasira.
huwezi mwambia kwenye kamera bro.
Unajua huyu ni mtu mwenye nampenda sana. Mambo mengine ni niongee mimi na yeye.
Oh, kando kwenye kamera.
Kando ya kamera.
Hapana. Nataka uniongelele hapa sahi sahi.
Juu sawa, nakupenda na sitarudia tena kukuchezea, kukudanganya. Ni sawa nilikudanganya lakini nisamehe. Niko na mtoto na nakupenda sana.
Oh, sasa sahi ndio unataka nikusamee?
Tusiachane.
Mtoto anijui. Si ungeniambia mapema hata mimi nikae na huyo mtoto anijue.
Nitakupeleka nyumbani.
Saa hii ndio unataka kunipeleka nyumbani after kujua ukweli.
Nitakupeleka nyumbani. Sasa si umejua kweli, itabidi sasa nitakupeleka nyumbani uende uone mtoto, mtoto akujue na wewe ujue mtoto.
Si ndio? Hai, umenikosea sana.
So mami leo uko tayari kuenda nyumbani angalau uone huyo mtoto? Utaweza mlea kama mtoto wako?
Hapana, sasa mimi ndio namjua saa hii. Nitamlea aje saa hii?
So maybe what if ungemjua mapema, ungemlea?
Ningemlea. Juu at least ninge understand. Sasa amenificha miaka 2 ndio ananiambia saa hii.
Bro, lakini mbona usingemwambia mapema? Lakini pia amesema eti oh, alikuwa anaogopa kukuambia, but 2 years mazee ni mingi sana bro. Lakini ashasema eti huyo mtoto ameletwa sijui juzi nyumbani.
Aliletwa juzi, si hata hajakaa mwaka moja nyumbani huyo mtoto.
Lakini mbona ulipima mahitaji yake bro huyo mtoto?
Sasa jua sikuwa nalipia mahitaji yake akiwa kwa mamake, kwa sababu alikuwa na mamake. Sasa yako nyumbani itabidi nilee mtoto na nilee na huyu.
Sasa unajua mimi nimeshindwa. John Cena, hebu njoo nimalizie hii kesi. Mimi hata naona kama inakuwa ngumu sana. Sasa mami leo tafadhali mimi kitu ambacho naomba ni kutokosana, sawa? Tayari unasikia una mimba, tayari ana mtoto mwingine nyumbani. Si unaona inakuwa ni ngori sana. So what is your less maybe unafikiriaje? Mtaachana ama? Lakini mimi sidhani kama John Cena njoo.
Acha nimalize kitu. Ah, mazee, so ni aje? Ni mimi ni Johncena Silver, na unaitwa nani?
Mimi jina yangu ya mtaani naitwa Kaka J.
Na wewe madamu unaitwa nani?
Naitwa Harriet.
Harriet.
Yeah.
So mazee, naona mnaleta furugu hapa. Na mimi unajua sauti sisikii mnaongea nini. Naona mnakosana bro, na unasikia una mtoi.
Nakosana na huyu ni mpenzi wangu lakini ni wife juu niko na mpango wa kumuoa. Kuna message ameipata kwa simu ni ya ukweli, kuna mtoto mwenye sikuwa nimemwambia niko na mtoto by the way, lakini ile ukweli niko na mtoto.
So message ndio imeonyesha kuna mtoto nyumbani.
Nimetumiwa message ya nyumbani na mtoto ni cousin yangu.
Nani amekutumia message? Mama mtoto.
Sasa amenitumia message ya mtoto. Sasa niko na mtoto aliletwa juzi. Niliweka mtoto wenyewe mimba akiwa shuleni, sasa mimi nikaenda akiwa high school.
Akiwa high school ama primary school?
Sasa mimi nikahepa nikakuja huku. Sasa ikabidi mtoto juzi akaletwa nyumbani nilee mtoto wangu. Hiyo ndio tu inaacha tunakosana na huyu mamangu.
Na mtoto ako na miaka mingapi?
Ako na miaka 2 sasa hivi.
Na so huko umeambiwa.
Sikuwa nimeambiwa, sikuwa na habari. Ndio najua saa hii.
Lakini sasa na sasa amekwambia kuwa mtoto ameletwa juzi nyumbani hakuwa anajua. So unajua angekuwa nyumbani hapo angekwambia.
Lakini sasa si angeniambia mapema, tukae nikijua ako na mtoi.
Kuna mtu by the way bro, unajua mtu husema mapema.
Kusema mapema ni kujua mtoto niko na yeye. Unajua mimi sikuwa na huyo mtoto. Sasa nisingemwambia ni sikuwa na mtoto.
Ama ni venye mwanzo huyu unampenda percentage ngapi huyu?
Mimi huyu mke wangu nampenda 100%.
Mbona uko umemwambia? Ungekuwa umeshamwambia bro, mambo ikuwe shwari kabisa.
Ni sawa, sikuwa nimemwambia kwa sababu mtoto kitu ya kwanza hakuwa kwangu, alikuwa na mama yake.
Uko ama
Sasa unajua venye mtoto aliletwa ndo alikuwa anapiga mahesabu venye nitaenda na huyu nyumbani aende ajue mtoto.
Unajua by the way, kwanza pia unajua kuna wanaume wengine kuanza kuambia dem geni kama niko na mtoto unajua ni ngumu sana. Naona anakuambia unaweza mwacha.
Singemwacha, juu mimi nampenda sana. Angeniambia ukweli singemwacha. Yeah.
Lakini sasa bro, kama ulikuwa unajua anakupenda na wewe unampenda, si mngekuwa mu
Sawa, ni makosa nilifanya na nimemuomba msamaha. Sijui ni kwa nini hataki kunielewa. Miaka 2 ni mingi tumekaa na yeye.
Sawa, imeisha basi, acha kuongelesha nje ya kamera.